Precious name of the Lord Jesus Christ.
Mungu Mwokozi, katika jina la Bwana Yesu Kristo,
We love you, Lord.
Tunakupenda Bwana,
We bless your holy name. We magnify your name, Lord.
twalibariki jina lako takatifu, twaliinua juu.
We have come here to praise you.
Tumekuja hapa kukusifu,
We have come here, Lord Jesus Christ, for the sake of ourselves and for the sake of our brothers and sisters elsewhere.
tumekuja hapa kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya ndugu zetu ambao walioko kwingine,
That we stand to be counted
kwamba twasimama kuhesabiwa
as being co-workers with you,
kama kuwa watendakazi pamoja nawe,
to send the message home even through the internet
kupeperusha ujumbe kupitia mtandao
for the sake of your children that are needy.
kwa ajili ya watoto wako ambao wana mahitaji.
Grant it, Lord, that all may be well.
Jalia Bwana kwamba yote ikaweze kuwa salama.
You anoint us, Lord, anoint the preaching, anoint the singing,
Tupake Bwana Yesu Kristo, upake kuimba na kuhubiriwa,
anoint everyone that is in the room now.
na mpaka kila mmoja ambaye katika chumba sasa hivi.
Grant it, Lord, while we are in the house of prayer,
Jalie Bwana tukiwa katika nyumba ya maombi,
in this station of Malaba,
katika kituo hiki cha Malaba, kwamba ikaje kutimia
it may come to pass that something went in the air,
kwamba kitu fulani kilienda hewani,
spiritually delivered,
ikipeana katika hali ya kiroho
in order to deliver somebody somewhere
ili kumkomboa mtu fulani mahali fulani
that cannot be able to have fellowship.
ambaye hawezi kuwa na ushirika,
But let all have fellowship with you in the spirit.
na wacha wote wawe na ushirika nawe katika hali ya kiroho.
In the name of the Lord Jesus Christ, I pray.
Katika jina la Bwana Yesu Kristo naomba, amina, amina.
Amen and amen. Rock of ages, cleft for me. Let me hide myself in thee. Let the water and the blood from thy wounded side be flow. Be of sin a double cure. Save from wrath and make me pure. Would my tears forever flow? Would my zeal no longer know? This for sin could not atone. Thou must save and thou alone. In my heart, no price I pay. Simply to thy cross I cling. While I draw Scripture
Tusome maandiko
in the book of St. John chapter 4.
kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4,
That is from verse 22 through 24.
kuanzia mstari wa 22 hadi 24.
Ye worship, ye know not what. We know what we worship, for salvation is of the Jews. But the hour cometh, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For the Father seeketh such to worship him. God is a spirit, and they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu ni wa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
We read another scripture in the book of Acts, chapter 8.
Soma andiko mengine, Matendo 8,
I'm reading verse 26 and verse 29.
soma mstari wa 26, 26 na kuruka kusoma 29.
And the angel of the Lord spake unto Philip, saying, Arise and go toward the south, unto the way that goes down from Jerusalem unto Gaza, which is desert.
Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile iteremkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
Verse 29. Then the Spirit said unto Philip, Go near and join thyself to this chariot.
Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari ukashikamane nalo.
Let's pray.
Tuombe.
Father, we thank you for the reading of the scriptures.
Baba, tukushukuru kwa ajili ya kusoma kwa maandiko.
May you give us the context thereof
Tupe somo kutoka kwa
to benefit
kunufaisha
our spiritual lives.
maisha yetu ya kiroho.
In the name of Jesus Christ, I pray.
Katika jina la Yesu naomba.
Amen. Be seated.
Ketini.
I want us to title this, God is Spirit.
Nataka tukaliite hili Mungu ni Roho.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
God is Spirit.
Mungu ni Roho.
Praise God.
Amen.
Now, God, we know
Mungu twajua
that the word God
kwamba neno Mungu
means the object of worship.
lamaanisha chombo cha kuabudiwa.
Praise God.
Sifa kwa Bwana.
Yeah, God means the object of worship.
Mungu inamaanisha chombo cha kuabudiwa.
And in order to be worshipped,
Ili ikaweze kuabudiwa
there has to be subjects to worship him.
lazima kuwepo na wanaomwabudu.
So, in reality, any object of worship is God.
Kwa uhalisi chombo chochote cha kuabudiwa ni Mungu.
Yes.
Amen.
But the Bible says
Lakini Biblia yasema
there is the true God
kuna Mungu wa kweli wa kuabudiwa.
to be worshipped. Praise God.
Sifa kwa Mungu.
There is the true God to be worshipped.
Kuna Mungu wa kweli wa kuabudiwa.
And the true God to be worshipped,
Na Mungu wa kweli wa kuabudiwa,
he is the Creator.
yeye ndiye muumbaji.
But there are other gods which the Bible says are idols.
Na kuna miungu mingine ambayo Biblia inaitwa sanamu ama vinyago.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Other gods are idols.
Miungu mingine ni vinyago.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Now, we have read in the Bible,
Tumesoma katika Biblia
the time cometh and now is when the true worshippers of God shall worship him in truth and in spirit.
kwamba wakati unakuja na sasa upo ambapo waabuduo halisi watamwabudu katika roho na katika kweli.
Praise God.
Amen.
That means if people have to worship God,
Hiyo inamaanisha kama watu itabidi wamwabudu Mungu, sifa kwa Mungu.
praise God. I just love it.
Naipenda.
The God who created the heavens and the universe,
Mungu aliyeziumba mbingu na anga,
there is no way they can ever worship him just carnally.
hakuna njia yoyote ile ambayo wanaweza kumwabudu tu katika mwili.
Praise God.
Amen.
Although some people can attempt to worship him and have attempted to worship him carnally.
Ingawa watu wengine wanaweza kujaribu na wamejaribu kumwabudu katika njia ya mwili.
Praise God.
Amen.
We have had many people ever since the many generations of the world began.
Tumekuwa na watu wengi tangu vizazi vingi vya ulimwengu.
Praise God.
Amen.
Who have worshipped God carnally.
Ambao wamemwabudu Mungu katika njia ya mwili.
Praise God.
Amen.
But we have read in the Bible.
Bali tumesoma katika Biblia, sifa kwa Mungu.
Praise God. God wants true worshipers to worship him.
Mungu anataka waabuduo halisi wamwabudu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
And the God, when he created man, the Bible says he created man in his own image.
Naye Mungu alipomuumba mwanadamu, Biblia inasema kwamba alimuumba mwanadamu katika sura yake mwenyewe.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
And now, if God is spirit, praise God.
Na kama Mungu ni roho, sifa kwa Mungu.
If God is spirit, praise God, then he created man spirit.
Kama Mungu ni roho, sifa kwa Mungu, basi alimuumba mtu wa roho.
He created man in his own image.
Alimuumba mtu kwa sura yake mwenyewe.
He created a spirit man.
Alimuumba mtu wa roho.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
If God created, praise God, he created a spirit man.
Kama Mungu aliumba, sifa kwa Mungu, alimuumba mtu wa roho.
Because the Bible says he created man in his own image.
Maana Biblia inasema kwamba aliumba mwanadamu katika sura yake mwenyewe.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
He didn't create man, praise God, in any other image.
Hakuumba mwanadamu, sifa kwa Mungu, katika sura nyingine tofauti.
Oh, let me be clear.
Wacha nikuwe wazi.
God didn't create man in the image of animal.
Mungu hakuumba mwanadamu katika sura ya mnyama.
Praise God.
Amen.
But we know man in the flesh today,
Lakini unamjua mwanadamu katika mwili leo, sifa kwa Mungu,
praise God, is in the image of, oh, yes, it's in the image of animal kingdom.
ako katika sura ya familia ya wanyama.
Praise God.
Amen.
Yes, in flesh, man is in the image of the animal kingdom.
Katika mwili mwanadamu ako katika sura ya familia ya wanyama.
Praise God.
Amen.
Probably being the highest in the animal kingdom.
Haswa kuwa katika wa hali ya juu katika familia ya wanyama.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
In the animal kingdom, man's image is in the highest level.
Katika ufalme wa wanyama, sura ya mwanadamu iko katika kiwango cha juu zaidi.
Praise God.
Amen.
Let's know this.
Wacha tujue hii.
Let's know this.
Wacha tujue hii
That the Bible,
kwamba Biblia, sifa kwa Mungu.
praise God. The Bible is the book of God.
Biblia ni kitabu cha Mungu.
Or rather, the Bible is the written epistle
Ama Biblia Ni waraka ulioandikwa,
Is the written epistle of God.
ni waraka ulioandikwa wa Mungu.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Why?
Kwa nini?
Because the Bible says
Maana Biblia inasema
that God is the Word.
kwamba Mungu ni neno
And the Bible is the Word in written.
na Biblia ni neno katika maandishi.
Praise God.
Amen.
The Bible is not spirit.
Biblia si roho,
But God is spirit.
bali Mungu ni roho.
Are we getting what? Are we communicating?
Je, tuwasiliana?
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
By the way, you know you are here to help me record
Nyinyi mko hapa kunisaidia ninakili,
and the benefit at the same time, because I'm communicating to the visible and invisible.
na pia mkaweza kunufaika wakati huo huo. Kupitia inayoonekana isiyoonekana.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
So in this regard,
Katika hali hii
we do realize, therefore,
tunatambua
that in the Bible,
kwamba katika Biblia
which is God in written,
ambayo ni Mungu katika chapa,
which is the word of God in written form,
ambayo neno la Mungu katika hali ya maandishi,
which is a testimony
ambayo ni ushuhuda wa Mungu aliye hai.
of the living God. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
God is not actually just the written pages of the Bible.
Mungu si tu nyaraka zilizoandikwa za Biblia.
Praise God.
Amen.
But the written pages of the Bible are a testimony of the living God.
Bali kurasa zilizoandikwa za Biblia ni ushuhuda wa Mungu aliye hai.
Praise God.
Amen.
We can read the same and get to know about the living God.
Tunaweza kusoma nyaraka hizo ama chapa hizo tukaweza kujua kuhusu Mungu aliye hai.
And not just by reading, but by revelation.
Bali si tu kwa kusoma, bali kwa ufunuo.
If we read and the grace of God is upon us
Na tunaposoma neema ya Mungu ikuwe juu yetu, kupata ufunuo wayo,
to get the revelation of the same, then we would understand and know about the living God.
bali tutaelewa na kujua kuhusu Mungu aliye hai.
Praise God.
Amen.
Because God is not any page of the Bible.
Kwa maana Mungu si ukurasa wote wa Biblia.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. It's not any letter of the Bible.
Si waraka wote wa Biblia.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But this letter of the Bible,
Bali huu waraka wa Biblia, sifa kwa Mungu,
praise God, is a testimony of the living God.
ni ushuhuda wa Mungu aliye hai.
So we can read about it. We can read it and know about the living God.
Tunaweza kuisoma na tujue kuhusu Mungu aliye hai.
Because God is living.
Maana Mungu yuko hai.
That is why the Apostle Paul comes up and tells us,
Hiyo ndio sababu Mtume Paulo anakuja anatuambia, sifa kwa Mungu,
praise God, that the letter killeth, but the Spirit giveth life.
kwamba waraka unaua, lakini Roho anapeana uhai.
Praise God.
Amen.
The Spirit killeth, the letter killeth, but the Spirit giveth life.
Kwamba waraka unaua, bali Roho anapeana uhai.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What is it to us?
Je, hiyo ni nini kwetu?
You can't just read even the entire Bible and you think you have God.
Huwezi kusoma hata Biblia yote alafu useme basi una Mungu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
But if you read the Bible and God gives you the contents
Bali unaposoma Biblia naye Mungu akupatie yaliyomo
by revelation, praise God, then you are a candidate,
kupitia kwa ufunuo, sifa kwa Mungu, basi wewe unakuwa mtahiniwa, amen, wa ya kiungu.
praise God, of the supernatural. That the supernatural God, hallelujah, gives you himself.
Alafu Mungu ile wa kiungu, amen, anakupatia wewe mwenyewe, anakupatia wewe mwenyewe kwa neema.
He gives you himself by grace. Praise God.
Amen.
Hallelujah. He gives you himself.
Amina. Anakupatia wewe sehemu yake mwenyewe.
Then when he gives you himself, praise God, then you have his spirit.
Anapokupatia sehemu yake mwenyewe, amen, basi unakuwa na roho wake.
When he
Imani yako.
Praise God.
Amen.
And God approves of your faith by giving you his spirit.
Na Mungu anathibitisha imani yako kwa kukupatia roho wake.
That is when he approves of your faith.
Hivyo ndivyo anaweza kuithibitisha imani yako.
There is no other way you can show
Hakuna njia nyingine za kuonyesha
that God has approved of your faith except when he gives you his spirit.
kwamba Mungu amethibitisha imani yako isipokuwa kana kupatia roho wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Back to the creation a bit.
Rudi kwenye maumbile kidogo.
Praise God.
Amen.
Now, so the time of creation, God created man in his own image.
Kwa hivyo wakati wa kuumba, Mungu aliumba mwanadamu kwa sura yake mwenyewe.
Because we have read in the Bible, God is spirit.
Maana tunasoma katika Biblia Mungu ni roho.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that they that worship him must worship him in spirit and in truth.
Na kama wanaomwabudu lazima muabudu katika roho na katika kweli.
Hallelujah. They must worship him in spirit and in truth.
Haleluya. Lazima muabudu katika roho na pia katika kweli.
That means you might intellectually know the truth.
Hiyo inamaanisha unaweza kujua ukweli kiakili, bali hawezi kupa roho wake.
But if he can't give you his spirit, you are not a true worshiper.
Wewe si mwabudu wa kweli.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
If he can't give you himself, if he can't indwell in you, you are a worshiper of God.
Kama hawezi kukupatia yeye mwenyewe, kama hawezi kukaa ndani mwako, wewe ni mwabudu wa Mungu.
You are a worshiper of God.
Wewe ni mwabudu wa Mungu,
But you are not a true worshiper of God.
bali wewe si mwabudu halisi wa Mungu.
Praise God.
Amen.
Until, praise God, hallelujah, until he gives you his spirit.
Hadi sifa kwa Mungu. Amen. Hadi akupatie roho wake.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
And when he gives you his spirit, then the spirit will give you life.
Na anapokupatia roho wake, basi roho atakupatia uhai.
Praise God. But if you only have the letter, if you only have the letter, if you only have the quotation
Sifa kwa Mungu. Na ukiwa tu na waraka, ukiwa tu na waraka, kama una tu nukuu, nukuu tu za Biblia, nukuu za vitabu vya ujumbe.
of the Bible, the quotation of the message books, hallelujah, hallelujah, praise God, hallelujah, you are only,
Amen. Amen. Sifa kwa Mungu. Wewe ni mwabudu,
hallelujah, you are only dealing with the judgment.
wewe tu unaushughulika na hukumu.
Praise God, hallelujah.
Amen.
That letter, if you don't mix it with faith, if you don't mix it with faith, if you don't receive it by faith, that is so to say, if God cannot give you the revelation of the same, because if you have faith, then God will give you the revelation of the same.
Huo waraka, usipouchanganya na imani, usipouchanganya na imani, usipoupokea kwa imani, hiyo ni kusema kama Mungu anaweza kukupatia ufunuo wa mambo hayo, maana kama una imani, basi Mungu atakupatia ufunuo wao,
Praise God. Then you will understand the kingdom.
basi utaelewa ufalme.
How will you understand the kingdom?
Utaelewaje ufalme?
He will give you his spirit.
Atakupatia roho wake.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
He will give you his spirit.
Atakupatia roho wake.
And that is when now you have life.
Hapo ndipo sasa unakuwa na uhai.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
You don't have the life of God.
Hauna uhai wa Mungu, hauna uhai wa Mungu hadi akupatie roho wake.
You don't have the life of God until he gives you his spirit. Praise God.
Sifa kwa Mungu.
That is why the Bible says, praise God, hallelujah, those that he called, he justified.
Ndio maana Biblia inasema sifa kwa Mungu. Amen. Kwamba wale aliowaita aliwahesabia haki, na wale aliowahesabia haki aliwatakasa, na wale aliowatakasa aliwatukuza.
And those that he justified, he sanctified. Those that he sanctified, he glorified. Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
How does he glorify you?
Je, anakutukuza jinsi gani?
He only glorifies you when he gives you the glory.
Anakutukuza anapokupatia utukufu,
The glory which you had with the Father.
utukufu ambao ulikuwa nao pamoja na Baba.
Hallelujah. Praise God. Hallelujah. He gives you the glory.
Anakupatia utukufu,
The glory which you had with the Father.
utukufu ambao ulikuwa nao pamoja na Baba.
Praise God.
Amen.
When he created man, man came from God.
Wakati alimuumba mwanadamu, mwanadamu alitoka kwa Mungu.
Man was part of the Spirit of God.
Mwanadamu alikuwa ni sehemu ya roho wa Mungu,
And the man was created a spirit man in the image of God.
na mtu aliumba mtu wa roho katika sura ya Mungu, katika sura ya Mungu
In the image of God.
Amen.
But before he said that, praise God, hallelujah, the Bible says he formed man from dust of the earth.
Kabla ya kusema hivyo, amen, Biblia inasema kwamba alitengeza mwanadamu kutoka mavumbi,
From the dust of the earth.
kutoka mavumbi ya ardhi.
He formed the man from the dust of the earth.
Alimtengeza mwanadamu kutoka mavumbi ya ardhi.
That means the man he had created
Hiyo inamaanisha kwa mwanadamu ambaye alikuwa amemuumba alikuwa mtu wa roho,
was spirit man. He had not been made flesh.
alikuwa hajafanyika mwili bado.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Then the Bible says he breathed the spirit.
Na Biblia inasema alipumuliza roho,
Hallelujah, hallelujah. He breathed the spirit into that body of the dust of the earth.
alipuliza roho ndani ya huo mwili wa mavumbi ya ardhi.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
What was the spirit that God breathed into that body of the dust of the earth?
Ni roho gani ambayo Mungu alipuliza kwenye mavumbi ya ardhi?
Remember this.
Kumbuka hili.
The Bible says, hallelujah, God did not create.
Biblia inasema, amen, Mungu hakuumba.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
In the book of Genesis.
Kwenye kitabu cha Mwanzo,
I'm sorry. Sorry, get me right. In the book of Genesis chapter 2.
kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2,
But he created it in the book of Genesis chapter 1.
Mungu aliumba katika Mwanzo kitabu, katika Mwanzo sura ya kwanza.
Hallelujah.
Amen.
But in chapter 2 of Genesis, praise God, God made manifest.
Hii katika sura ya pili ya Mwanzo, sifa kwa Mungu, Mungu alidhihirisha, Mungu alidhihirisha, amen, kila alichokuwa ameumba.
God made manifest. Hallelujah. What he had created. Hallelujah.
Amen.
Now the spirit man God had created.
Sasa mtu wa roho ambaye alikuwa ameumba, amen,
Praise God. In order for God to make it manifest.
ili kikawa hii Mungu aweze kukidhihirisha, amen, amen,
Praise God. Hallelujah. He formed man out of the dust of the earth.
alimtengeza mwanadamu kutoka kwa mavumbi ya ardhi na akapuliza mtu wa roho ambaye alikuwa amemuumba
And he breathed in the spirit man he had created into the body he had formed.
ndani ya mwili ambaye alikuwa ameutengeneza.
That body God did not create it. That body God formed it.
Huo mwili Mungu hakuumba, huo mwili Mungu aliutengeneza.
Hallelujah, hallelujah. Praise God.
Amen.
Praise God. Hallelujah. And now we know.
Na sasa tunajua, amen, Biblia inatangaza
Praise God. The Bible declares, and man became a living soul.
kwamba mwanadamu akafanyika nafsi iliyo hai,
When the spirit and the body,
wakati roho na mwili,
hallelujah, when the spirit and the body, praise God, hallelujah, became one to function,
wakati mwili na roho, amen, amen, ilifanyika mmoja kutenda kazi, mwanadamu akafanyika nafsi iliyo hai.
man became a living soul. Praise God, hallelujah.
Sifa kwa Mungu. Amen.
That was long time before sin came into the world.
Hiyo ilikuwa miaka ama muda mrefu kabla dhambi kuingia ulimwenguni.
Because Adam was without sin.
Maana Adamu alikuwa bila dhambi.
Even in the body of the dust of the earth,
Hata katika mwili wa mavumbi ya ardhi alikuwa bila dhambi.
he was without sin. Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
That body of Adam, which was of the dust of the earth, praise God, hallelujah, that body was not in the image of God.
Huo mwili wa Adamu ambao ulikuwa mavumbi ya ardhi, sifa kwa Mungu, huo mwili haukuwa katika sura ya Mungu.
Are we communicating?
Je, tunawasiliana?
The body of Adam, which was of the dust of the earth, was not in God's image.
Mwili wa Adamu ambao ulikuwa mavumbi ya ardhi haukuwa katika sura ya Mungu.
But what was in God's image was the spirit Adam that God had created.
Nini kilikuwa katika sura ya Mungu? Alikuwa ni mwanadamu wa roho ambao Mungu alikuwa ameumba.
But otherwise, the dust of the earth, the body of the dust of the earth, was of the animal kingdom.
Mavumbi ya ardhi, mwili wa mavumbi ya ardhi ulikuwa ufalme wa wanyama.
Hallelujah. Hallelujah. He didn't create that. He just formed it and placed the man.
Hakuumba hiyo, hiyo alitengeza tu na kumweka mwanadamu, sifa kwa Mungu, ambaye alikuwa roho ambaye alikuwa amemuumba ndani ya huo mwili,
Hallelujah. Which was spirit that he had created into that body. And man became a living soul.
na mwanadamu akafanyika nafsi iliyo hai.
Because the God said there was no man to till the land.
Maana Mungu alisema hakukuwa na mwanadamu wa kulima ardhi, na alikuwa ameumba Mungu katika sura yake, na akasema kwamba hakukuwa na mtu wa kulima ardhi.
And he had created man in his own image. And he was saying there was no man to till the land. Praise God. So in order to till the land, he had to make a physical being.
Kwa hivyo ili akaweze kulima ardhi, ilibidi atengeze kitu kinachoonekana.
A physical figure. Hallelujah.
Amen.
A physical figure.
Chombo kinachoonekana, kichombo kilioko.
A physical being. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He had to make a physical being and they put the man.
Ilibidi atengeze kitu kilioko na uweke mwanadamu,
Hallelujah. Hallelujah. The man he had created in his own image.
mwanadamu ambaye alikuwa amemuumba katika sura yake mwenyewe.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
Into the physical being to manifest himself.
Ndani ya kitu kinachoonekana ili kujidhihirisha mwenyewe.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So
Alikuwa ni sehemu ya roho wa Adamu.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And do you know what?
Je, wajua vipi?
God is functioning.
Mungu anatenda kazi.
Praise God.
Amen.
Is in types and antitypes.
Utendakazi wa Mungu uko katika mifano na utimilifu wa mifano.
Hallelujah, hallelujah. Praise God.
Amen.
When Jesus came,
Wakati Yesu alikuja, amen,
praise God, he was the second Adam.
alikuwa ni Adamu wa pili.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Why was Jesus the second Adam?
Kwa nini Yesu alikuwa ni Adamu wa pili?
He was the second Adam because Jesus, hallelujah, before he was made manifest,
Alikuwa ni Adamu wa pili kwa sababu Yesu, kabla ya kudhihirishwa, sifa kwa Mungu.
praise God, hallelujah, he was God himself.
Amen. Alikuwa ni Mungu mwenyewe.
And who was he?
Amen.
Yes. And who was he?
Na yeye alikuwa ni nani?
He was spirit.
Alikuwa ni roho.
And then God created a body.
Na Mungu akaumba mwili.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God created a body for Jesus.
Mungu akaumba mwili kwa ajili ya Yesu.
God created a body for himself.
Mungu alijiumbia mwili wake yeye mwenyewe.
Praise God.
Amen.
Oh, let me, hallelujah, let me put it this way.
Hainiweke.
God created a body for his son.
Mungu aliumba mwili kwa ajili ya mwanawe.
Praise God.
Amen.
Yet that body was for himself.
Ili hali wa mwili ulikuwa wake yeye mwenyewe.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
For God to be made manifest.
Ili Mungu akaweze kudhihirishwa.
Are we communicating?
Je, twawasiliana?
And the Bible says that Mary became pregnant.
Na Biblia inasema kwamba Maria akapita kupata mimba.
Praise God.
Amen.
What Mary gave birth to was not God.
Kile ambacho Maria alizaa hakuwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Praise God.
Amen.
Mary gave birth to the body of Jesus.
Maria alizaa mwili wa Yesu.
She gave birth to the child Jesus.
Alimzaa mwana Yesu.
But she didn't give birth to God.
Hakumzaa Mungu.
Then that child Jesus, when he was 30, and that child had been endued with a lot of wisdom
Basi huyo mtoto Yesu wakati alifika miaka 30, na yule mtoto akiwa amejazwa na hekima nyingi na vipawa vya Mungu.
and the gifts of God. Hallelujah. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Remember, this particular child, God did not allow it.
Kumbuka, huyu mtoto Mungu hakumruhusu.
God did not allow that child, hallelujah, to be born by a man meeting a man, a woman.
Mungu hakumruhusu huyo mtoto. Amen. Kuzaliwa na mwanadamu kukutana na mwanamke, na mwanamke kukutana na mwanaume.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. He only allowed that child to be born a holy child.
Aliruhusu huyo mtoto kuzaliwa mtoto mtakatifu.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
What a privilege. Hallelujah.
Nina tunuku jinsi gani?
What a master plan.
Ni mpango mkuu wa jinsi gani?
What a master plan.
Ni mpango mkuu wa ajabu jinsi gani?
Why? Hallelujah. That child was not only coming to manifest God,
Huyo mtoto hakuwa anakuja kudhihirisha Mungu pekee,
but that child, hallelujah, was coming to be the Lamb of God.
bali huyo mtoto, amen, alikuwa anakuja kuwa mwanakondoo wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Bwana.
To be a body.
Kuwa mwili.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
For the fullness of God to dwell in.
Kwa ajili ya utimilifu wa Mungu kukaa ndani.
But he was to be sinless.
Bali alipaswa kuwa asiye na dhambi.
He would not have taken away your sin.
Hangeweza kuondoa dhambi zenu.
He would not have taken away my sin if he was a sinner like me.
Hangeweza kuondoa dhambi zangu kama angekuwa mtenda dhambi kama mimi.
If he was born of a woman, meeting with a man, he would have been conceived in sin.
Kama angezaliwa kutokana na mwanamke, kukutana na mwanaume, angekuwa amechukuliwa mimba katika dhambi.
So he would not be worthy to take away my sin.
Kwa hivyo asingestahili kuondoa dhambi zangu, bali alifuzu kuondoa dhambi zangu.
But he qualified to take away my sin. Hallelujah.
Amen.
He qualified to take away my sin.
Alifuzu kuondoa dhambi zangu.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
By a virgin birth.
Kwa kuzaliwa na bikira.
By a virgin birth.
Kwa kuzaliwa kwa bikira.
And the Bible calls that body a holy thing.
Na Biblia inaita huo mwili kitu kitakatifu.
Not the Holy Ghost, not the Holy God, but a holy thing.
Si Mzimu Mtakatifu, si Mungu Mtakatifu, bali kitu kitakatifu.
This holy thing God endured it with gifts and wisdom and wisdom until he was 30.
Hiki kitu kitakatifu Mungu alikijaza na vipawa na hekima na hekima hadi akafika miaka 30.
When he was 30, the God who created the heavens and okay, all the universe.
Wakati alifika miaka 30, Mungu aliyeumba kila kitu.
Hallelujah.
Amen.
Praise God. Hallelujah. And all that therein are.
Na vyote vilivyomo.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
He came Praise God.
Sifa kwa Mungu.
On the day John the Baptist baptized Jesus Christ and they descended like a dove.
Siku Yohana Mbatizaji alimbatiza Bwana Yesu Kristo na Mungu akashuka kama njiwa.
Hallelujah.
Amen.
But what does the Spirit declare that to be?
Na je, Roho itangaza hicho kuwa nini?
The Spirit of God.
Roho wa Mungu.
That was God.
Yule ambaye ni Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
And that Spirit, which is God, came and dwelt in Jesus.
Na huyo Roho ambaye ni Mungu alikuja na akakaa ndani ya Yesu.
And that is what made Jesus.
Na hicho ndio kimfanya Yesu.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That is what made Jesus deity.
Hicho ndio kilimfanya Yesu kuwa Mungu.
Yes.
Amen.
That is what made Jesus deity.
Hicho ndio kilimfanya Yesu kuwa Mungu.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. So Mary did not give birth to God.
Kwa hivyo Maria hakumzaa Mungu.
But at the age of 30, when John the Baptist baptized Jesus, the Spirit of God came upon Jesus.
Lakini kufika umri wa 30, wakati Yohana Mbatizaji alimbatiza Yesu, Roho wa Mungu alimshuka juu ya Yesu kama njiwa na akakaa.
Hallelujah, like a dove. And they took a boat. Hallelujah.
Amen.
Never went away.
Hakuwahi toka.
Hallelujah. Then Jesus would walk from that time and they say, if you see me, you have seen the Father.
Amina. Hapo Yesu angetembea kutoka wakati huo na kusema, kama ukiniona mimi umemuona Baba.
And the Father is in me, I am in the Father.
Baba yuko ndani mwangu na mimi ndani ya Baba.
I and my Father are not two, but one.
Mimi na Baba yangu si wawili bali mmoja.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Hallelujah. I want to say, God being spirit, praise God, he's not a natural God.
Nataka kusema kwamba Mungu akiwa roho, amen, yeye si Mungu wa kawaida.
Aha. He's supernatural.
Yeye ni yule wa mkuu.
God is supernatural.
Yeye ni wa kiungu.
God is supernatural.
Yeye ni wa kiungu, wa kimbinguni.
Wa kimbinguni. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. He's supernatural.
Amina. Yeye ni wa kimbinguni.
I love it.
Amen.
And now God being supernatural.
Sasa Mungu akiwa kimbinguni, amen.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
I just love it.
Naipenda.
He performed in Jesus.
Alitenda kazi ndani ya Yesu.
Jesus was the body.
Yesu alikuwa ni mwili.
Praise God.
Amen.
And that body represented sonship.
Na huo mwili
The sonship of God.
alitenda kazi katika uwana wa Mungu.
Praise God.
Amen.
Hallelujah. And now, having been endued with the fullness of Godhead bodily,
Na sasa akiwa amejazwa na uungu wote katika njia ya mwili,
he didn't think it robbery to equal himself to God.
Haikuwa unyang'anyi kwake kujiita Mungu.
Praise God.
Amen.
To equal himself to God.
Kujilinganisha na Mungu.
He was God in flesh.
Alikuwa ni Mungu katika mwili.
Because God had come to dwell.
Maana Mungu alikuwa amekuja kukaa ndani.
God had descended.
Mungu alikuwa ameshuka.
God was in that body.
Mungu alikuwa ndani ya huo mwili.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
And now in this last days, praise God.
Na sasa katika siku hizi za mwisho, sifa kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Okay, I want to tell you something before I bring you to the last days.
Nataka kuambia kitu kabla niwalete kwenye siku za mwisho.
You know, when Jesus left, he said he would send the promise of the Father.
Unajua wakati Yesu alitoka, alisema kwamba atatuma ahadi ya Baba.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Which was the Holy Ghost, which was part of the Spirit of God upon the believer.
Ambaye alikuwa ni Mzimu Mtakatifu, ambaye alikuwa ni sehemu ya Roho wa Mungu juu ya waaminio.
It was to make them what?
Ilikuwa iwafanye nini?
It was to make them sons and daughters of God.
Ilikuwa iwafanye wawe wana na binti wa Mungu.
Come on! That is what I'm saying, it is true.
Hicho ninachowaambia ni kweli.
I want to give you a quote in the book of St. John chapter 1,
Nataka kuwapatia nukuu katika Yohana sura ya kwanza yenye Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, nalo neno lilikuwa na Mungu, nalo neno lilikuwa ni Mungu.
where the Bible says, in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Hallelujah. So the Word of God is not the written pages of the Bible.
Amen. Kwa hivyo neno la Mungu si nyaraka, si kurasa zilizoandikwa za Biblia.
It's not the written pages of any book. Hallelujah. It is not the written pages of the message books.
Si nyaraka, si kurasa zilizoandikwa za vitabu vya ujumbe.
That is not the Word of God. Hallelujah. But the Word of God is spirit.
Bali neno la Mungu ni roho.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
Then the Spirit of God, which is the Word of God, preaches the Word.
Alafu Roho wa Mungu, ambaye neno la Mungu, anahubiri neno.
Preaches the Word. So what prophets bring, and sometimes it is recorded, it is the Word of God.
Anahubiri neno. Kwa hivyo kila na manabii wanaleta, na wakati mwingine inakiliwa ni neno la Mungu.
They preach the Word of God.
Wanahubiri neno la Mungu.
And when the Word of God is preached, you can record it.
Na wakati neno la Mungu linahubiriwa, naweza kunakiliwa.
You can record it.
Naweza kunakiliwa.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In Praise God.
Amen.
Not because Peter was a small stone.
Si kwa sababu Petro alikuwa ni kijiwe.
Praise God.
Amen.
But because Petro had uttered the revelation.
Bali kwa sababu Petro alikuwa ametoa matamshi ya ufunuo.
The revelation is the ability to know
Ufunuo ni uwezo wa kujua kuhusu Mungu aliye hai.
about the living God. And Peter had that.
Na Petro alikuwa na hiyo.
And it is the Father who gave him.
Na ni Baba ndiye aliyempatia.
Praise God. And he declared, hallelujah, thou art the Son of the thou art the Christ,
Sifa kwa Mungu. Na akatangaza. Amen. Kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aishiye.
the Son of the living God. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
And we know Christ means the anointed.
Na twajua kwamba Kristo inamaanisha mpako mafuta.
Praise God.
Amen.
Anointed of what?
Mpako mafuta wa nini?
Anointed by the Spirit of God.
Mpako mafuta wa Roho wa Mungu.
The Spirit that was anointing the ministry of Jesus was God himself in that body.
Roho ambaye alikuwa anapaka huduma wa Yesu alikuwa ni Mungu mwenyewe katika huo mwili.
Praise God.
Sifa kwa Bwana.
Are we communicating?
Je, tuwasiliana?
Then the Bible says, the Word was with God and the Word was God.
Alafu Biblia inasema
And the Word became flesh.
kwamba neno lilikuwa na Mungu na neno alikuwa ni Mungu.
The Word became flesh.
Neno likafanyika mwili.
So the Word became Jesus.
Kwa hivyo neno lilifanyika Yesu.
Praise God.
Sifa kwa Bwana.
And the Bible says, the world was created by him, but the world knew him not.
Na Biblia inasema kwamba ulimwengu uliumbwa naye na ulimwengu huu haukumjua.
Praise God. He came to his own, and his own rejected him, or his own received him not.
Amen. Alikuja kwa walio wake na walio wake walimkataa. Ama walio wake hawakumkubali.
But as many as received him,
Bali wote waliompokea,
but as many as received him, gave he power, gave he power to become sons of God.
wote waliompokea aliwapatia nguvu, aliwapa mamlaka kuwa wana na binti wa Mungu.
Hallelujah!
Amen.
Praise God!
Amen.
Hallelujah!
Glory.
Hallelujah!
Amen.
Blessed is the name of the Lord.
Jina Bwana libarikiwe.
He gave them power to become sons of God.
Aliwapa uwezo kuwa wana wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
So we are given power and authority
Kwa hivyo tunapewa nguvu na mamlaka kutenda kazi.
to function. Hallelujah.
Amina.
Where Christ functioned.
Penye Kristo alitenda kazi.
Praise God.
Sifa kwa Bwana.
And where did he go? Where did Christ function?
Je, Kristo alitenda kazi wapi?
Hallelujah.
Amen.
Christ functioned in the authority and in the power of God.
Kristo alitenda kazi katika mamlaka na nguvu za Mungu.
Praise God.
Amen.
And that's why he says, as the Father sent me, so send I you.
Ndio maana anasema kwamba jinsi Baba alinituma na watuma ninyi.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Where all that God was, was poured in Christ.
Chote ambacho kilikuwa Mungu kilimwaga ndani ya Kristo,
And all that Christ was, praise God, is poured in the bride.
na chote ambacho kilikuwa Kristo, sifa kwa Mungu, inamwaga ndani ya biharusi.
In the last days there.
Katika siku za mwisho basi, sifa kwa Mungu.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
God is calling upon the bride.
Mungu anamuita biharusi
Throughout the church ages, praise God, the bride of Jesus, praise God, hallelujah, I love it, was receiving the Holy Ghost.
kupitia vizazi vya kanisa, sifa kwa Mungu. Biharusi wa Yesu Kristo, sifa kwa Mungu. Amen. Naipenda. Alikuwa anapokea Mzimu Mtakatifu, sifa kwa Mungu.
Praise God. And the Holy Ghost was making us all the sons and daughters of God.
Na Mzimu Mtakatifu ulikuwa unatufanya wote wana na binti wa Mungu.
So throughout the church ages, come on,
Kwa hivyo kupitia vizazi vya kanisa, amen, tulifanywa wana na binti wa Mungu.
hallelujah, we were made sons and daughters of God. Praise God.
Amen.
But when we come to the end of the church ages,
Bado hapokuja kwenye mwisho wa vizazi vya kanisa, sifa kwa Mungu.
praise God, hallelujah, we have a promise.
Haleluya. Tuna ahadi, kuna ahadi katika Biblia na katika vitabu vya ujumbe, sifa kwa Mungu.
We have a promise in the Bible and in the message books. Praise God. Hallelujah.
Amen.
That God himself would come.
Kwamba Mungu mwenyewe angekuja.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And make himself flesh in the body of the bride.
Na afanyike mwili yeye mwenyewe ndani ya mwili wa biharusi.
Hallelujah.
Sifa kwa Bwana.
Then what does the bride become? What does the bride become?
Basi biharusi anafanyika nini?
The bride does not only become sons and daughters of God.
Biharusi hafanyiki tu kwa wana na binti wa Mungu peke yake.
The bride then becomes, hallelujah, the manifestation of God in the body.
Biharusi basi anafanyika, amen, udhihirisho wa Mungu katika mwili.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
And the prophet of God says, hallelujah, hallelujah, that God, hallelujah, in sundry times revealed himself.
Na nabii wa Mungu akasema, amen, haleluya, kwamba Mungu, amen, katika wakati uliopita akajifunua mwenyewe.
Praise God, hallelujah, to the prophets.
Amen, amina, kwa Abrahamu alimwita Elohim.
called him Elohim. Meaning what?
Inamaanisha nini?
The self-existing one.
Yule anayejiishia mwenyewe, ule wa milele, Mungu wa milele.
The eternal one. The eternal God. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Elohim.
Elohim.
And now we see this Elohim became Jesus.
Na sasa tunaona kwamba huyu Elohim alifanyika Yesu.
Fully, he became Jesus.
Aki ukamilifu alifanyika Yesu.
Praise God.
Amen.
And then the prophet tells us, hallelujah, glory be to God, that God is glorifying his church.
Alafu nabii anatuambia, amen, utukufu wa Bwana, kwamba Mungu analitukuza kanisa lake.
God is coming to glorify the bride.
Mungu anakuja kumtukuza bi harusi.
How does he glorify the bride?
Anamtukuza bi harusi jinsi gani?
Praise God. He comes with the glory we had with him.
Anakuja na utukufu aliokuwa nao pamoja naye.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He comes with the glory we had with him.
Anakuja na utukufu aliokuwa nao pamoja naye.
We were in him.
Tulikuwa ndani mwake.
We were God.
Tulikuwa Mungu.
We were God in God.
Tulikuwa Mungu ndani ya Mungu.
In the mind of God.
Katika mawazo ya Mungu.
Praise God.
Sifa kwa Bwana.
Before he released us.
Kabla ya kutuachilia, alituachilia.
When he released us, we were a person of God.
Leo.
But now he comes.
Lakini sasa anakuja, sifa kwa Bwana.
Praise God. Hallelujah.
Amen.
And he brings that glory that we had with him.
Na analeta utukufu huo ambao tulikuwa nao pamoja naye.
And he pours in the bride.
Na anamwaga ndani ya bi harusi.
Then the bride becomes Jesus.
Alafu bi harusi anafanyika Yesu.
Praise God.
Sifa kwa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Then we are stepping this season. This season.
Alafu msimu huu, amen, tunaingia, amen, katika viwango, amen, vya utendakazi wa Yesu Kristo yeye mwenyewe wakati alikuwa duniani, kile ambacho hakumalizia sasa tunamalizia.
Hallelujah. We are stepping. Hallelujah. In the realms. Hallelujah. Of the operation of Jesus Christ himself when he was on the planet Earth. What he did not accomplish, the bride will accomplish. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This time round.
Wakati huu sasa, amen, amen, nimesema maradufu
Hallelujah. Hallelujah. A double portion of Malachi 4.
kwa Malaki 4.
This time round, a double portion of Malachi 4.
Wakati huu sema maradufu ya Malaki 4.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Sifa kwa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
The fullness of Godhead in the bride body.
Utimilifu wa Mungu katika mwili, ndani ya bi harusi wa mwili.
Hallelujah. Glory be to God.
Utukufu wa Bwana.
The lame must walk.
Na viwete lazima watembee.
That's why, hallelujah, the blind see.
Ndio maana, amen, kipofu wanaona, wafu wanafufuka.
The dead are resurrecting. Hallelujah.
Amen.
We are receiving strange acts.
Tunapokea matendo ya kigeni, tunapokea fedha, tunapokea fedha kwa miujiza.
We are receiving finances, financial powers by miraculous. Hallelujah. I know that we are receiving healing.
Najua hiyo kuna uponyaji.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Not by a prayer fight.
Si tu kwa Amen.
Hallelujah. But by the spoken word, we are healed.
Si kwa maombi pekee, bali kwa neno.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Discernment. The prophet is a prophet.
Upambanuzi.
I mean, the bride is a prophet.
Nabii ni nabii. Bi harusi ni nabii.
Because Jesus functioned as a prophet in the flesh.
Sababu Yesu alitenda kazi kama nabii katika mwili.
And because the bride is in the flesh, the bride must prophesy.
Ni kwa sababu bi harusi katika mwili. Bi harusi lazima atabiri.
The bride must prophesy.
Bi harusi lazima atabiri.
We are prophesying now this time round, shortly before this, before the rapture.
Watabiri. Sasa wakati huu, kwa ufupi kabla ya unyakuzi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
We are going public.
Tunaenda kwa umati.
We are going public.
Tunaenda hewani.
The Lord himself making us famous.
Bwana mwenyewe akitufanya tujulikane.
Praise God.
Sifa kwa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Lord himself performing miracles in the bride.
Bwana mwenyewe atenda miujiza ndani ya bi harusi.
Hallelujah. The bride will no longer suffer.
Haleluya. Bi harusi atateseka tena.
We are not going to suffer.
Hautaenda kuteseka.
Enough is enough.
Imetosha, imetosha.
We have suffered. We have been abused.
Imetosha.
We have been taught against.
Tumepigwa vibaya.
We have been sickening. But now, healing is ours.
Tumekuwa wagonjwa, lakini sasa uponyaji ni wetu.
Hallelujah.
Amen.
Victory is ours. Deliverance is ours.
Ushindi ni wetu. Ukombozi ni wetu.
Freedom is for the bride.
Uhuru ni wa bi harusi.
Hallelujah.
Amen.
What is it? The honor of God, the Spirit of God is in the bride.
Nini basi? Mungu mkamilifu, Roho wa Mungu yuko ndani ya bi harusi.
And the bride will worship God in spirit and in truth.
Na bi harusi amwabudu Mungu katika roho na katika kweli.
Thank you. God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Hallelujah.
Amen. Tuombe.
Lord God Almighty, we thank you for being here.
Bwana Mungu Mwokozi, tunakushukuru kwa kuwa hapa.
We thank you for your spirit.
Tunakushukuru kwa roho wako.
We thank you for inspiring us.
Tunakushukuru kwa kutuhuisha.
We thank you for admonishing.
Tunakushukuru kwa ajili ya kutufundisha.
We thank you for encouraging. We Thank you for the anointing.
Tunakushukuru kwa ajili ya upako.
We thank you for your ministration.
Tunakushukuru kwa ajili ya huduma wako.
And you are giving us ministration in the bride ministry.
Unatupatia huduma katika huduma ya bi harusi.
We know it won't take long and the rapture will go.
Tunajua itachukua muda mrefu na unyakuzi utaenda.
Lord, we are here waiting as to when we will actually receive our body change and go and be translated and be able to meet you, Lord, physically in the air.
Baba, tuko hapa tunangoja hadi wakati gani tutapokea kubadilishwa kwa mwili na tukaweze kubadilishwa na tukaweze kukutana nawe Bwana katika hali kimwili hewani, maana tutakutanika mawinguni, tutakutana nawe hewani na twende kwa pamoja nawe Bwana.
Because we will gather in the cloud, then meet you physically in the air and go to be with thee eternally. Lord, eternal testing is with us here.
Uonjo wa umilele uko hapa,
Because Lord, when you talked with Philip,
kwa sababu Bwana, kama tulizungumza na Filipo,
first of all, you communicated to him by the angel of the Lord, which was the Holy Ghost.
kwanza uliwasiliana naye kwa malaika wa Bwana, alikuwa ni Mzimu Mtakatifu.
And now, when you came to talk to him on verse 29
Unapokuja kuzungumza naye kwenye mstari wa 28 kitabu cha Matendo sura ya 8, Bwana naona mwenyewe Biblia inasema Roho wa Mungu ambaye maanisha wewe mwenyewe basi bi harusi,
of chapter 8 of the book of Acts, Lord, we see yourself, which the Bible says, the Spirit of God, which means now yourself. The bride, after you had appeared to us
baada ya kutokea kwetu
in the feminine spirit,
katika hali ya kiroho ya roho wa kike, malaika wa Bwana akiwa Mzimu Mtakatifu akituhudumia miujiza na uponyaji na nguvu hadi hata sasa
the angel of the Lord being the Holy Ghost, ministering to us miracles and healings and power, even up to now. Now you are giving us the fullness of the Spirit, yourself to function, even in your presence.
unatupatia ukamilifu wa Roho, wewe mwenyewe kutenda kazi even hata uweponi mwako
Lord, we have all of it combined to function now.
Bwana, tuko yote imeunganishwa kutenda kazi sasa.
We are happy, Lord.
Tunafurahi Bwana, asante Yesu.
Thank you, Jesus. And let all that will hear this benefit by the same.
Na wacha watu watakaosikia hii wanufaike, wapatie kwa ufunuo wa kiroho katika jina la Bwana Yesu Kristo naomba, amina.
Give them by spiritual revelation. In the name of the Lord Jesus Christ, I pray. Amen and amen.